Ingia.
Yes. Mkubwa.
Yes, Justo.
Vipi?
Kwa nini unaingia kwangu na viatu?
Uko sawa?
Kwa nini unaingia kwangu na viatu?
Eh?
Kwa nini unaingia kwangu na viatu? Huwezi niheshimu utoe viatu uweke pale nje na unaona nimeosha saa hii.
Sasa nikuulize. Kuosha hii kapeti ni ya 100. Yaani mimi nitoe viatu zangu expensive nikanyage hii umaskini yako hapa. Nyumba ni ya 1300 hapa. Alafu unaniambia nitoe viatu nikanyage hapa. Wewe uko na kichwa yako iko sawa? Kichwa yako iko sawa wewe? Wewe ndo nakuuliza.
Siwache kukanyaga kiti yangu ni nini?
Kiti nini? Wewe hata wewe mwenyewe unaweza kukanyaga wewe. Hakuna kitu unaweza niambia.
Unaingia kwangu na viatu na unaniongelesha.
Tena kuongelesha vibaya. Sasa wewe unataka mimi nitoe kiatu hapa? Yaani nitoka na wadudu hapa, kunguni wa sijui nini nini. Wewe unajua kenye kilikuwa imenileta hapa?
Sijui.
Do you know? Wewe unajua chenye kimenileta hapa?
Mimi sijui.
Sasa hiyo puzi wako ni hicho kiburi chako ukule chenyewe. Na hakuna kitu utaniambia wewe. Kuna kitu unaweza niambia. Actually acha hata nikatafuta watu wengine, watu very important wako na akili. Tuende tuchape hiyo biashara nataka tufanye na wao. Wewe ndio ulikuwa umekuletea opportunity na umeipoteza. Hata unaniambia kiatu kiatu kiatu. Sasa mimi nitoe kiatu hapa? Wewe hakuna kitu unaniambia. My friend, tuonane wakati mwingine.
Uheshimu nyumba yangu.
Niheshimu nyumba yako, niheshimu nini hapa? Kuna kitu ya kuheshimika hapa? Hawa angalia. Nini ya kuheshimika hapa?
Niambie.
Ni hizi vitu zote hapa umepewa msaada.
Sa ulikuwa unaniambia nini?
Nilikuwa nakwambia nini?
Ulikuwa
Utanitafuta wewe.
Tafadhali.
Wacha nikadili na watu wako na akili ziko sawa.
Tafadhali.